Mtetezi wa Slay Queens.
Kwa majina ni Oria Tibim, mtetezi ya Maslay Queen Kenya and abroad.
Bibi yako tunajua ni Chira na alikufa.
Senator wa Siaya, Nuru takugonga ngumi.
Bibi yako alikuwa Chira.
Senator wa Siaya, Nuru wacha kuni bana tutakosana.
Wacha kuheckle.
Wewe si uliongea hapa nilikusumbua.
Sasa mimi nasema
Kwa nini? Kwa nini sasa shida yako?
Wacha hasira.
nyinyi wenyewe mkisema, mkiambiwa mnakasirika. Si wewe ulisema bwana yako amekufa?
Shida yako ni nini? Asanteni sana, huyo ni mwenda wazimu.
Na mwendawazimu ati bwana yako ni Chira, alizikwa.
So ningependa kusema hivi, alizikwa.
Bibi yako ni Chira.
So ningependa kusema hivi ya kwamba mimi kama Oria Tibim, senator wa Siaya 2027,
Ati bwa bibi yake ni Chira.
Wewe.
president ni William Samoei Ruto hadi 2032.
Huyu mwendawazimu.
Saa 11 maandamano imeisha.
Na wako wana kubeba maswiti huko
So mulienda maandamano, siasa wakavutwa, wakaleta ingine. So venye mnaendelea kufanya maandamano, kuna watu wengine kwenyu hapo. We fanyia mtu maandamano na afaidike. For example, wewe unasema Ruto azege. Ruto, wewe kuna mwenye kwa nyuma yako mwenye atapata kazi na wewe ukuje kupiga nduru Jacaranda hapa.
na ulikuwa unasherehekea hapa ati ngovo.
Ukweli yenye iko.
Atanisaidia huyo, akipata atanisaidia. Nitamsaidia. Si ndio? Atanitafutia hata ya kuosha choo.
So sisi tuko gangari.
Na kesho tutaki
Tuko gangari na tuko kwa serikali.
na tutaki utoto yenyu hiyo kwa malandlord hapa.
Ona, ukitaka kuona serikali mzuri, ona mimi sasa hivi.
Si ndio hiyo?
Ona tu.
Na ni bulletproof.
Ni serikali.
Ona tu.
Material imetoka Germany.
Ona tu.
Matiri imetoka Dubai bwana.
Ona tu. Material imetoka UK.
Material imetoka UK.
Ona tu.
Na huyu ako na katumbo. Na usiku ako na katumbo.
Hii ni ugonjwa.
Ako na katumbo.
So sisi tuko gangari na mambo ya kesho.
Amesafi.
Ati nane, ati munasema
Nane nane.
Ati munasema nane nane.
Nane nane. Nane nane lazima azege.
Mujipange na nane nane yenyu.
Na mtajua mtawacha mama yenu hapa kwa maploti.
Wengine wanasuacha niongee. Wengine wafaidike. Wewe fanya maandamano mwingine afaidike. Fanya maandamano wengine wafaidike.
Mbona mnaongea kwa giza?
Ati mimi niende maandamano ati Ruto must go. Nitaenda maandamano Ruto must stay. Anaenda wapi?
Sugoi.
Mukapiga kura asubuhi, mukasema si uchawi, ni maombi.
Ni mami.
Mkakuwa kwa barabara, mkatuimbia. Hatuokera tene, tuokera tene, tuokera tene, tuorera Ruto.
Wakala tora Ruto.
Ati sasa ni mbaya.
Aje.
Sasa ni mbaya aje?
Ile finance ndio inauma hawa.
Aje? Kila mtu anacheza kwa mlango yao.
Kama ni Gen Z cheza kwa mlango ya ploti yenu.
Kama wewe ni mtu wa Murang'a, Murang'a. Kama wewe ni mtu wa Kisumu, Kisumu. Kama wewe ni mtu wa Nairobi, Nairobi. Kama wewe ni mtu wa Mombasa, Mombasa.
Kwa Joho. Azali Hassan Joho.
Sisi wajinga, mnakuja kutupima hapa akili. Ya mwisho ni mada nyingine ya mwisho nikimalizia. Tumeona hapa Nairobi kuna ujinga. Kuna watu wanajifanya hao ni wakubwa. Tunawaona. Ati endeni maandamano, na hao waendi. Endeni maandamano, waendi wako nyuma.
Miguna Miguna.
Wana control watu. Ati Miguna ako kwa nyumba yako, Miguna.
Ako Canada. Ako Canada.
Ako mtu ako Canada. Muguna mwende wazimu. Mnafaa peleka madhara pimwe kama akili yake ni mzuri. Ati nakuambia enda maandamano.
Madhara ya Canada.
Madhara haiko.
Madhara ya Canada.
Wachana naye anakusupport.
Almost word.
So sisi sio wajinga. Enda maandamano at your own. Enda maandamano at your own risk.
Utarodho pere bunde.
Sisi sio wajinga bwana. Tumeona mbele. Hatuoni nyuma. Tuende mtu maandamano. Mimi boss wana nitoe kwa nyumba. Ati Ruto must go. Ruto kumbafu siwezi enda.
Kwani baba shindaki kura?
Siwezi. Na mjue hivi, hao ma Gen Z.
Au tutaenda maandamano kesho. Hii naambia free. Wenye inafanyaga hiyo maandamano inakuwa tamu. Wenye inafanyaga hiyo maandamano inakuwa strong ni watu wa Azimio. Na tumetoka ndani yenyu. Tuone. Tuone. Tuone.
Hiyo ni wizi mnaenda.
So
Mnaenda kuibia watu.
Wasema nimetoka.
Mr.
Nisema nimetoka.
Speaker,
Ya Azimio
Nime.
Maperia yenyu zitarodwa bunde kesho.
Ronald Ndolo.
Maperia
Ronald Ndolo.
yao itarodwa bunde kesho.
Ronald Ndolo. Imefika wakati hii serikali atuambie tumetoka wapi na tunaenda wapi. Ndolo. Ati kila mtu anajua Ndolo. Ndolo. Ndolo ni mmoja Garang. Ati kila mtu anajua Ndolo ni nani. Kulingana Ruben Ndolo venye umesema. Ati kila mtu anajua kazi yake.
Magadara.
Ati kila mtu anajua kazi ya Ndolo. Na tumeona venye amesimama na watu hapa Nairobi. Mimi sisimami, sipigi kura, lakini Ndolo akisimama kura yangu nampea kulingana na kazi alikuwa anafanya. Wengine walichaguliwa hapa, kazi yao ni kuenda kwa bako kula wanawake. Hapo hakuna kitu wanafanya. So tumejipanga Nairobi na Ndolo, mupende musipende, na tumejipanga. Mtu yuko kwa serikali anafanya kazi. So Ndolo tunakutaka kurudi back. Venye Raila Amolo Odinga
Sema kwa Kijaluo.
Sema na
Luoko
kusafisha.
Venye Raila Amolo Odinga alisafisha
Alisafisha.
English inasema
Kudunisha usafi.
William Samoei Ruto, hata sisi tumesafisha
alisema plan B.
Ndolo.
Ndolo. Naitwa Garang, sio Garang.
Choma taya.
Na Ndolo amesema raundi. Ndolo amesema raundi. Hata leta tiles. Raundi anatumia akili. Ni mwenye akili.
Inakuwa unapata plan C.
So tumejipanga na Mombasa venye walikuwa wamesema. Mimi sio mtu wa Mombasa. Mimi sio mtu wa Mombasa.
Tumejipanga Mombasa.
So Mombasa mkijipanga, sisi pia Nairobi tumejifanya nini? Tumejipanga.
Umejipanga.
Tumejipanga na Lulu Hassan. Jo kesho anakula muma.
Lulu Hassan ni nani?
Lulu Hassan.
Hiyo media.
Huwa media.
Citizen TV.
Huyu si kwani hujui jo
Oh, Lulu Hassan.
Citizen TV.
Lulu Hassan huwa wa Citizen.
Eh.
So Lulu Hassan, mimi nakusupport 5%. Juu hujaniita Citizen. Ungeniita Citizen, ningekusupport
Atakuita.
Utaitwa.
100%. Lakini tumeona serikali ya mama ni mzuri kushinda serikali ya mwanaume.
Atakupita.
Waambie, waambie.
Kama Zamzam.
Angalia Wanga, Gladys Wanga na Wangaya.
Kama Zamzam. Kama Zamzam.
Angalia Mama Zamzam Mombasa.
Ode.
Pwani kule.
Serikali ya wamama.
Angalia Machakos.
Serikali ya, angalia Machakos, ule mama hafanyi kazi. Peke yake inafanya kazi.
Atiwafinya ndege.
So tuko tayari, tumejipanga. Watu wa Mombasa pia wamesema wamejipanga na anaitwa Lulu what?
Lulu Hassan.
Lulu Hassan.
Ati Lulu, anaitwa Ati Lulu Hassan. Huyu mwenye anakuanga na bwana yake.
Na ule jicho pevu aliendaga wapi?
Na akona bwana yake kwa Citizen.
So sasa si itabidi atoke kwa Citizen. Atakuwa na hawezi
Haina shida.
Hii haina shida.
muda atakuwa mbunge aje anakuwa kwa Citizen.
Si tunataka
Na akona bwana yake kwa Citizen.
Lulu Hassan, watu wa Mombasa wamesema. Watu wa Mombasa wamesema.
Ai.
Lulu Hassan, watu wa Mombasa wamesema ni vita kwa jicho pevu.
Ah, wewe usiongee
Mvita.
MP.
Jicho pevu si Mvita, hawezi kuwa Mvita.
mambo ya jicho pevu hapa.
Mpita sisi constituency.
Sio mimi nimesema, mimi Moswana nimesema, ni watu wa Mombasa wamesema Lulu Hassan MP vita. Kwanza William Samoei Ruto sio Zakayo kutoka leo. Usiwahi ita William Samoei Ruto Zakayo. Zakayo alisuka.
The president.
So Mr. Speaker, nasikia watu wanasema oh, ati kesho ni 888. Mukienda tunaenda. Ruto must stay, sio must go. Hizo ni vitu mbili tofauti. Must go.
Ruto must stay. Anaenda wapi?
50 years.
Anaenda wapi?
50 years.
Wanaenda wapi?
Unataka ile wapi?
So saa hii tuko busy. Ma Gen Z tuko busy. Na mimi nashangaa mnasema ati vijana hawana kazi. Mimi almost nimefika niko na 30 years. Na Gen Z ni over 25.
Na
Unaweza enda kazi ya polisi uchukuliwe.
wanaishi kwa plot ya mama yao.
Unaweza enda KDF uchukuliwe. So sisi ni hatuna chetu, lakini ma Gen Z bado mko na maisha mingi ya kuishi. Endeni mtafute kazi kwa maofisi.
Ofisi ndio wanatuitisha hongo.
So nasikia sasa hivi wacha kusema tutaenda maandamano, sema nita.
Hata mama mwenyu ni wakanjo na watake kuripa.
Sema ni, usiseme tutaenda maandamano, sema nitaenda maandamano, nita.
Nita.
Wacha kutumia watu wengi.
Mimi nitaenda.
Hujui kama unasema tutaenda maandamano, useme kesho ukienda maandamano upate wewe peke yako.
Waenda.
Mkienda Ruto must go, sisi pia tunaenda maandamano, Ruto must stay.
Na mtakuwa mwacha mama wenyu hapa kwa maploti.
Sisi sio wajinga.
Sasa
Nyinyi ndio mlipiga kura. Mkasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu.
Torokere tene. Wana olo Ruto kura.
Sasa hii ndugu ya Yesu ni mbaya. Ati sisi tuende maandamano,
Sasa hivi mkura tene yenyu.
Wacha na kusupport.
ati sisi tuende maandamano, ati Ruto must go. Sisi sio wajinga bwana. Aendi. Aendi.
Enda.
Aendi. Aendi.
Lazima tingike.
Anazega.
Ruto
So mimi kama Moses Jakababa 1 hour naongea bila uoga.
amecheza kama yeye.
Ruto miaka 10, upende usipende.
Ruto miaka ngovo.
Hata mimi
Ruto miaka ngovo.
wewe ni mtoto wa landlord hapo naongea nini
So nasema hivi, mimi najua na tuko na nyinyi.
Tingo.
Mimi najua maandamano kesho Kisumu itakuwa kawaida, kawaida.
Peaceful. Ukitoa matako yako nje ati maandamano.
Mombasa kawaida. Jua kuna kazi Mombasa, utaambia watu wajua waende maandamano, jaribu.
Oparanya,
Wanatokea.
Siaya, Opiyo Wandayi ako hapo, hatuendi.
Mbadi,
John Mbadi.
John Mbadi ako pale kwa kona, hatuendi, hatuendi,
unatuambia tuende maandamano.
Wahome.
hatuendi, hatuendi, hatuendi maandamano.
Mjaribu, mtakuwa nyinyi kwa 20.
Sio atu siendi.
Na wewe mimi siendi. Naenda kufanya nini maandamano?
So sisi tu sio
Mwoga ya nini?
Maandamano.
Wanda wewe unaandamania nini sasa?
wacha tukue waoga tuishi siku mingi.
Kesho lazima tuende swimming.
Na siuende.
Tuende, sio tu.
So ati nasikia watu wanapiga mdomo ati tutaenda State House, State House, State House.
Itaenda.
Yaani unafikiria State House ni kama kuchukua pesa kwenda kwa duka kununua. State House. Mnapenda State House.
Na mtu ameapishwa.
Ruto. Bwana nyinyi mko na ujinga. State House. Muende State House.
Ndio.
Wewe unaenda State House. Venye uko hivi unaenda State House.
Na siuende, ungeanza mapema hata
Wewe.
Hata safari yangu iko karibu kuanza.
Na mimi najua kama maandamano inakuwa ya ukweli
tatwanga meno yako huku. Inakuwaga ni ya Raila Amolo Odinga.
ianze saa 12 asubuhi. Tunaonaga maandamano ya Nairobi inaanza saa 6. Gari inabeba watu, inabeba watu, inabeba watu, inaleta Nairobi. Kama ni maandamano ya ukweli, Gen Z muanze maandamano kesho saa 12 asubuhi.
Wakati wa Kibaki tunaona Kofi Annan ndo alipatanisha Baba Raila na Kibaki.
Ya.
Saa hii tumekuja tumeona huyu rais anaitwaje huyu former Obasanjo.
Wewe ndio unamjua.
Obasanjo ndio huyu amekuja kupatanisha pia Ruto na Raila.
Unaongelea mtu mwenye hujui. Oh, siku gani?
So kwa hivyo ile kitu tunasema hivi, ilikuwa kwa gazeti.
Oh, sawa.
Tunasema hivi, Baba Raila asiharibiwe jina.
Eh.
Baba Raila hajaingia kwa serikali kwa tamaa.
Baba Raila yeye amepatanishwa
Pigeni makofi bwana.
Songa nyuma.
na Baba Raila akasema kwa sababu aliona serikali ya Ruto inawaka moto, akasema amsaidie.
Hata ajieleze.
Na tunaona kweli Ruto ndo alienda kuomba msaada kwa Baba Raila amsaidie. So kwa hivyo mi nasema Wakenya, tafadhali tuache kuharibia Baba Raila jina ati yeye ameenda kwa serikali kwa biashara. Baba Raila anapenda taifa la Kenya sana, na Baba Raila yeye amejitolea kwa mengi sana.
Hebu nikuulize swali, hebu nikuulize swali moja.
Baba Raila amepigwa mpaka matiagas.
Art.
Baba Raila amepitia changamoto zilizo nyingi. So kwa hivyo mimi nasema, mimi sitaki mambo na maswali sahihi.
Art, hebu nikuulize swali moja Art.
So ile kitu mimi nasema hivi, Wakenya tafadhali, tafadhali, Baba Raila apatiwe heshima yake, apatiwe heshima yake.
Nataka nikuulize swali moja ya baba.
Tumeona hata Moses Kuria sahi ana kazi, na Moses Kuria tumemuona amekuwa kwa Baba Raila siku ya jana anatafuta kazi.
Kwa nini gasi yake upanda?
So please, Baba Raila yeye ndio ako na roho ya mzazi, ako na roho ya kusamehea, ako na roho ya kusaidia. So mimi ile kitu mimi nasema, ndugu zangu, kwanza wana Gen Z ambaye nyinyi ndo mlikuja mkasema ati Baba Raila amewafel.
Songa nyuma.
Wacha niwaambie, kama nafasi imepatikana mahali na nyinyi mnakuja kusema mko leaderless, na huyo anajua yeye ni kiongozi, yeye hatachukua hiyo nafasi. Kwa hivyo nyinyi mlilalisha, nyinyi mjilaumu, mjilaumu, muachane na jina ya Baba Raila, muachane nayo kabisa, maana hii ni tabia mbaya sana. Hauwezi kuwa kila saa mnalalamikia tu ni Baba Raila, ni Baba Raila, ni Baba Raila. Hiyo kitu haitakuwa hivyo. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Raila apatiwe heshima yake, na Raila yeye ni kiongozi. Hata anapoenda AU huku nyuma wale anaacha, anawaamini, anawaamini, na Kenya itaendelea mbele. Ingine nataka niongee kuhusu Kalonzo. Kalonzo ni kiongozi, tafadhali. Kalonzo ni kiongozi. Tuache kutukana Kalonzo.
Yes.
Tuache kukuja hapa kwa media tunapiga content ili tujulikane kwa sababu ya kutukana Kalonzo. Kalonzo ni kiongozi na Kalonzo amejitolea.
Yes.
Kalonzo pia amepigania hii taifa. Kalonzo amepigwa tear gas. Kalonzo amekuwa kwa hii maandamano. Ilipoanza alikuwa na baba mpaka vile iliisha. Mbona hatuna shukurani? Mbona saa hii tunakuja hapa kwa media tunaanza kumtukana Kalonzo? Wacha nikwambie, wewe unamtukana Kalonzo na hata huna nyumba hata ya nyasi. Heri Kalonzo yeye ni mtu ako na mali.
Imejenga yangu.
Hata saa hii mwenye unatukana Kalonzo, Kalonzo akisema saa hii akusaidie, hautaenda. Kalonzo akisema saa hii anataka kujengea nyumba, hautaenda kujengee. Mimi nasikia uchungu sana mnaposimama kutukana Kalonzo. Kalonzo aheshimiwe.
Yes.
Kalonzo ni baba ya watoto na ni babu ya wajukuu. Na Kalonzo ni kiongozi katika taifa letu la Kenya. Tumeshamuona kuna wakati moja alitumwa katika taifa lingine kwenda kuleta amani. Kalonzo ni mpenda amani. Kalonzo sio mtu wa kumwaga damu. Kalonzo anaongea kama pasta. Na Kalonzo akikuwa president, tunaona hata State House itakuwa madhabahu ya kuomba.
Yes.
Itakuwa madhabahu ya maombi. So mimi ile kitu mimi nasema hivi, nikimalizia, tafadhali tafadhali wa Kenya, tuheshimu Kalonzo, tuheshimu Baba Raila na tuheshimu na hao viongozi wengine.
Yes, moyo wa Simba.
Hiyo ndo kitu mimi naweza sema. Na Gachagua, kama umeona unataka kutolewa, toka tu kwa upole ukiendanga.
Ndio hii flower hat. Hat, kuja nikupatie.
Bwana Lion, songa hapa nikuulize swali. Kama mtu amekuja kwenu amejenga timba X kama hiyo ya Oscar Sudi na imeandika wasichana 200 na uchafu, uko na right ya kuchoma?
Yeah. Yeah. Hapana, sina right ya kuchoma.
Kumaanisha wale watu walichoma hiyo kitu wako na akili.
Hawana akili na ni wivu.
Kesho naenda Ukambani, watakuwa nakufa moja kwa moja, hawagonjeki, kichwa tu pyup, umeenda.
Kama hizi.
Mimi naenda Ukambani, dawa yenye naenda sio dawa tunapelekwa hospitali. Wengine watakuwa wanatembea tu kwa barabara, anaanguka chini, anaenda.
Yeah.
Bwana kiongozi, lazima ukuwe mafia. Mimi lazima nikuwe mafia. Unafikiria Raila Odinga hajauliwa kwa nini?
Angekuwa ameuliwa kitambo. Jaribu. Sasa hii ukienda kwa Raila utaona milima kubwa imejaa huko. Wewe hata Raila Odinga mwenyewe kikiumana, ukienda kwake unakutana na msichana mrembo sana kwa geti, anatoka. Ukiingia unauliza baba yako, ati babu umekutana naye kwa geti. Unashinda kwani huyu msichana nilikuwa naye ndio Raila. So ukiwa mwanasiasa lazima ujipange.
Ujichome.
Na mimi ninaenda Tanzania kulala kwa nyungu. Kwa nyungu wiki mzima. Nikirudi hapa Kenya hata DCI hawanishiki. Na saa hii kazi ya DCI imeisha. Mwisho nataka simu yangu. Watu wa DCI wamekatalia simu yangu.
Waambie warudishe.
Nataka simu yangu.
Rudisheni tenje ya wenyewe.
Mnirudishie tenje yangu. Nataka nipanje nayo story bwana.
Hiyo design tebu waambie.
Nataka hiyo design nipanje nayo.
Unawaambia godha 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 tena.
Hiyo ngori mnaningodha nayo hiyo. Mimi nataka tenje yangu mnipee. Juu jaji aliamua mnipee simu. Mmekataa kunipea simu. Kama mko na mambo ingine, nipigie Raila Odinga nimuulize. Ulienda kwa Ruto tena mambo ibadilike. Na mimi nasema hivi, hiyo simu msiporudisha, wale DCI wako nayo. Mwenye alichukua hiyo simu akaweka.
Tutaanguka nalo.
Usiporudisha hiyo simu kuanzia leo, mwisho ni Sunday, nitakubanja kwa sanduku wewe.
Lazima ugenye.
Ama ugenye nayo.
Na tufungia nini wewe mambo ya mtoi kwanza?
Oh.
Mambo ya mtoi.
Wacha.
Tumekuja kugodha.
Tuseme Gen Z power.
Sasa nikisema godha unarudia. Godha! Tena. Godha! Godha tena. Godha! Godha tena. Godha! Godha tena. Basi basi manze, kesho ni tarehe 8 na ni masaa tunahesabu sasa. 8 8. Kesho hizo State House manze. Kesho hizo State House manze, hizo swimming pool manze, zikuwe tayari na hizo kiroma. Mnasikia? Zikuwe tayari na kesho ni tuna march na njia moja. Hakuna kupitishia njia zingine. Mnasikia? Njia itakuwa moja ya kwenda State House na tunapitia gate A. Hiyo ndio itakuwa, hiyo ndio tuna march nayo hiyo gate A. Hiyo gate kwanza hiyo. Sitaki kuna huyu ati ni nani ako huko. Alafu huyu mjango nasikia ameenda kujiita Kamau. Huyu Kamau mwenye, unaona Kamau? Unaona Kamau? Mjango mwingine anajiita Kamau. Unaona Kamau? Penye ameenda kulala hii state lounge ya Nyeri huko kesho nawaambia wasee wa Karatina, endeni hapo mchafue hiyo ya Nyeri. Tufagie huyo mzee azege manze. Huyo mzee atoke hapo. Hatumna huo. Awachane kuja kulala huko. Hatujamwambia kuja alale Nyeri. Kwao ni Sugoi. Kwao ni Sugoi, State House ya kwetu hatumtaki. Umesikia? Wacha kutuambia wewe ni Kamau sijui nani. Kesho ujue tunaanguka na wewe sasa. Kesho itakuwa ni kuanguka kuanguka. Na kesho wase wagezo manze. Wase wagezo. Msimachi mkikuja na Nairobi. Machini mkiangalia Nyeri Karatina. Hiyo njia yote wasee, machini mkiangalia Karatina. Tunachafua kuchafua huko. Tutachafua hizo street zote. Tunataka tugodhe tukimachi huko. Na alafu wasee wa Kitengela, kujeni mkiana na Nairobi. Kesho itakuwa holiday kwa barabara zote. Hakuna na bizi yako tukipata imefunguliwa. Tutakutinga hizo bizi tukikutinga tunatinga. Kesho tutakuwa tukizitinga. Sisi wa Gen Z tutakuwa tunatinga hizo mawera. Lakini hakuna kuchai duka ya msee. Hatutachai. Tunaitinga, unatujoin kwa maandamano. Una match na sisi. Mpaka huyu msee azege. Mnaona kenye tulifanya. Mnaona kenye tulionesha mpaka India. India tuliwaonesha. Tulionesha India. Sasa kesho India. Kujeni mkae na sisi line up. Muone venye tunaingia nini State House. India, India, kujeni muone sasa venye tutaingia State House. Kesho tunapiga hizo keroma. Kesho nani ekewe kuku yangu tayari. Unaona kuku yangu kesho? Uniweke. Na hiyo DCI kwanza uso wangu ndo hii. Kujeni munibebe. Mnasikia? Kesho hii 8 8 kujeni munibebe. Mkuje munibebe. Kujeni munibebe kwenye mnapeleka watu. Kwenye niliona mmepeleka ule kijana.
Mlimpeleka kwa shimo. Hiyo shimo huyo kijana alikamkujibonga. Kenya mlifanya, mlikuja mkamrusha ndani ya shimo. Kuna shimo mlimrusha. Ati ndio muone mumuoje mumuulize leader wake ni nani. Sisi ni leaderless. Sisi hatuna kiongozi yoyote. Sisi hatuna kiongozi yoyote. Na nakwambia kesho nane nane, kama huyo mwenye unajiita kama ama Zakayo, tutakuwa tukianguka na wewe. Tutaanguka na wewe. Kesho tutaanguka na wewe. Jay-Z godha.
Goda.
Godha tena.
Goda.
Godha tena.
Goda.
Na hizo madhiri tunazigodha kesho.
Lazima
Ngoda he.
Acha niongee dakika mbili tu, dakika mbili tu. Haya. Haya, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuongelea maandamano ya kesho. Nimesikia watu wengine hapa wakijitetea ati maandamano kesho hakuna. Mimi nataka niambie kesho, kama uko na biashara, kesho usifungue biashara yako, kaa kwa nyumba. Usiende huko upigwe tear gas bure. Kuna wenye wamezoea na tear gas na kuna wenye hawajazoea tear gas. Sasa kesho mkae kwa manyumba. Kesho ni holiday, wameshatangaza already. Sasa kesho watu wakae kwa manyumba. Na mimi nataka niambie watu, kuna watu wanakuja kunadanganya hapa wanasupport William Samoei Ruto. Bwana, hata Opiyo Wandayi kwa hii government. Opiyo Wandayi hata kuletea chakula. Itabidi uende utafute ndio ufanye nini, ndio ulipe nyumba ya wenyewe. Ukuje usifu hapa mtu bure na unaenda kufunguliwa mlango. Sisi tuwezi sifu watu wenye wamepeleka vitambi zao huko.
Yes.
Wale wamepeleka vitambi zao, wameenda na marafiki zao na watoto wao na magirlfriend wao. Wakati wanakula mzuri, sisi tunalala njaa hapa. Sisi tumeshika hizi microphone miaka, miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu washaitupatia. Hata saa hii akuwe tu nani ndo ameenda huko. Wao watu hawawezi kusaidia. Kwanza waheshimiwa Wajaluo hawezi kusaidia.
Sema.
Waheshimiwa Wajaluo wamefunga nyoka kwa mfuko. Hawawezi kupatia kitu. Sijui wamefuata nini ya nani. Hawawezi kupatia pesa. Ukimpigia simu awe anafikiri unataka kumuomba pesa. Sasa mimi nataka niwaambie hata wakina nani wakuwe huko, hakuna kitu tutafaidika nayo. Sisi kama vijana ndio tunafaa tushikane, tujue vile tutasaidia hii Kenya. Wenye wameenda huko wamepeleka tumbo zao. Na mimi nataka niambie wa viongozi wako kwa hiyo nini? Bwana, msikuwe mmepeleka vitambi zenyu huko. Sisi kama vijana ndio tunawapigianga kura hapa.
Yes.
Inafaa mtupatie kazi. Na sisi tunawalazimisha mtupatie kazi. Mtupatie hiyo kazi by force kwa sababu sisi ndio tunawaweka kwa hizo viti.
Yes.
Hata wakina Raila sisi ndio tunawapigia kura. Sasa tunataka tuwaambie tunataka kazi.
Tunataka Bwana Evans ongea 1 hour.
Unajua ingekuwa tuko na kazi, kesho tungeenda maandamano. Kwa sababu tuna kazi ndio kwa sababu kesho watu wanaenda maandamano.
Yes.
Tukienda maandamano mnatupiga tear gas. Sasa mimi nataka niambie William Samoei wenyewe unakuja kuchocha hapa.
Mbadi gili chamo sianda gi.
Walikuwa wanakutusi hapa. Sasa hivi wanakupaka mafuta yenye hakuna. Hao watu wanakudanganya.
Evans, Mbadi ye late.
Wacha nikuambie, mtu kama Joho hawezi kusaidia. Joho tafadhali anunulie kina Betty Kyallo gari ya milioni 20, lakini wewe hawezi kupatia kitu.
No parana.
Oparanya sasa ndio mwingine aongeze mabibi tu, kazi yake ni kuongeza mabibi.
Maslekwe.
Maslay Queen.
Hawa.
Anatamani akuje Jacaranda hapa na watafute Maslay Queen. Jacaranda hakuna Slay Queen.
Hawa.
Jacaranda mama wazee ndio wako hapa.
Hawa.
Sasa mimi nataka nikuambie, Oparanya, fanyia watu kazi. Oparanya ndiye amefanya kazi, lakini tuseme ukweli. Oparanya anafanyanga kazi lakini kutoa pesa hawezi toa. Oparanya ako na roho chafu.
Tumbo chungu.
Oparanya ako na roho chafu sana hadi amechora tattoo. Tattoo amechora hapa ya nini ya posho mill. Oparanya amechora tattoo ya posho mill kwa mkono yake, kishiagi. Yeye anafikiria tu mambo ya kukula. Oparanya ni mchapakazi, lakini shida Oparanya hawezi kukusaidia. Mimi nataka niwaambie ukweli, kama Oparanya yeye ni mwanaume, yeye ni Mluya mwenye anaweza saidia watu. Okanga ako na mtoto mgonjwa. Chukua 200,000 ulipie Okanga, tutajua ni mchapakazi. Lakini Okanga yeye nani, Oparanya yeye hiyo pesa hawezi patia mtu kama Okanga, ndio Okanga amefaitia wa Kenya hapa. Atabidi apelekee maslahi queen. Sasa mimi nataka niambie viongozi wenye wako huko. Viongozi hao hakuna kitu watakusaidia nayo. Hata umuite majina 100 hakuna. Tafadhali apelekee malaya, lakini wewe kijana hawezi kupatia. Lakini ukifika 2027 anataka kura.
Hawa.
Bwana, mimi nataka niwaambie ukweli. 2027 bwana, raundi yetu tutawapatia hizi kura. Tutachagua vijana wadogo ndio tutapatia kura. Tumechoka na wazee. Kama unajua uko na 50 years, ukienda mbele wewe enda nyumbani.
Tunataka uongozi ianze 40 kirudi chini. Kwa sababu tumejaribu na hao wazee imeshindikana. Hao wazee ndio mnafanya tunanunua salad za 300. Hao wazee ndio mnafanya tunanunua unga 200. Bwana, tumechoka na hii kila siku ni jamii moja ninataka kuongoza. Na mimi nataka niambie watu walianza kukaa kwa viongozi 1990 something waende nyumbani.
Yes.
Hatutaki wazee wenye wamekaa kwa miaka, mtu alianza kukaa kuongozi kama mimi sijazaliwa, baada ya kutuka uongozi. Yeye hataki mtu mwingine apate. Bwana, sisi tunataka tuambie kesho tunaamka asubuhi tunaenda maandamano. Na mimi nataka niwaambie, mimi siko kwa William Samoei Ruto, kwa sababu mimi sikupigia William Samoei Ruto. Mimi natangaza, mimi naambianga kila siku. Mimi nitatembea na Babu Owino. Babu akienda ndo nitabaki peke yangu. Lakini mimi najua mimi niko na Babu Owino ndo nitatembea na yeye. Wakina Raila waende tu kwa Ruto. Mimi siko kwa Raila. Mimi niko kwa Babu Owino.
Sema yote.
Mimi siwezi danganya na nitaenda na siwezi, kwa sababu sikupigia Ruto kura.
Mapere.
Mimi nilipigia Raila kura, niliamka saa 9 usiku. Sasa yeye kama alishindwa kulinda kura yake, sauri yake. Wacha aende.
Hawa.
Bwana ne, mimi nataka kuambia watu wa Gen Z, mtusikie na mtusikie mzuri.
Nini?
Sisi hatutarudi nyuma. Sisi kama jeshi la baba, mtu akijaribu kuleta nyef nyef town, mtu akijaribu kuleta nyef nyef town,
Jeshi gani? Hakuna jeshi gani mliandamana, mlipelekwa, mliandamana nini? Wakati mlikuwa mnaandamana.
Kama kuna mtu
mtajua ya kwamba
Nataka nikuulize, wakati mlikuwa mnaandamana
ametetea hii nchi ni Raila
baba
mlifanya
Amolo
ako na jeshi.
nini?
Odinga.
Raila ameitisha maandamano.
Mtajua ya kwamba
Agwambo wote baba
Raila amefanya nini hiyo maandamano ameenda?
Raila Amolo
Miaka nenda miaka rudi.
ameleta amani mpaka leo.
Odinga sio
Ngoja niwaulize.
Wewe enda huko,
Raila ameenda miaka hizo miaka
bwana, wewe
watachwani mapere yenye bunde
zote maandamano ameenda. Bwana, watu hawezi
wachana
kesho,
kula.
Raila, wachana na
Hebu nikuulize.
Raila ameenda maandamano
Raila.
mtachwani mapere, mnataka kwenda kuibia
Mimi ninawaambia
tulia, ndugu swali.
watu huko,
wana Gen Z, sisi hatutarudi nyuma.
Raila ameenda maandamano hizo miaka zote, ameleta nini?
Mimi najua mzuri,
na ameteswa miaka ngapi?
Maandamano yake amesaidia nini?
mimi najua mzuri,
Ameteswa miaka ngapi?
Mateso ni yake.
kuna mahali nitakuwa,
Si yeye alikuwa anapenda.
Ameteswa miaka ngapi?
kuna mahali nitakuwa kwa hii serikali.
Alipenda hiyo mateso.
Mimi ninajua mzuri, nikipambana sana na hii mambo ya Gen Z, mimi najua mzuri namtetea
Nani alimwambia?
Ona jensi nakunywa mpaka uji hapa na kesho inaenda
Gachagua, na mimi sitamtetea Gachagua,
Nani amekwambia Gachagua anataka uongozi?
maandamano.
sitamtetea mtu yoyote.
Nani amekwambia Gachagua anataka uongozi?
Kama baba amesema left ni left, baba akisema right ni right, na lazima
Bwana, mnapelekwa kwa shimo kila siku.
Wewe ukipelekwa, wewe
tuwakubaliane.
Mnafuata Raila kila siku.
hata akienda kwa choo utaenda tu kwa choo.
Kwani nini?
Bwana, Nyanza kuna
Hakuna kitu kama
Utaenda kwa choo.
watu wengi wa kufuata bwana.
hiyo. Watu wenye wanasema they are leaderless, they are tribeless,
Si lazima tufuate Raila.
Ukiambiwa uende kwa choo utaenda kwa choo.
they are partyless. Sasa tunaenda nao wapi?
Hai.
Hawana kichwa, hawana mkia.
Si lazima uongoze. Unaona Bangladesh venye wamefanya?
Wachana Bangladesh, tunaongea juu ya Kenya.
Unaona Bangladesh venye wamefanya? Sisi sasa tunakuonesha ujue hatuna leader.
Na already Kenya, na Kenya already iko strong.
Hatuna leader. Tuko leaderless.
Already Kenya iko imara.
Sisi kwanza unafuata nani?
Already Kenya haturudi nyuma. Already Kenya tuko nyuma ya baba Raila Amolo Odinga.
Unafuata nani wewe?
We mama uje nataka kikombe yake.
Na mtaturudisha nyuma.
Sisi tunataka babu. Babu akuje ground atusikie.
Baba.